Yo, mtazamaji wa VOT Media, karibu sana. Hii ni VOT Sports, mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, niko na chambuzi la boli. Huyu hapa anaitwa Jacob Richard Mlai. Tutakuwa hapa kuweza kukijadili kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, hususan katika kundi lake ambalo ni kundi H. Bwana Jacob Mlai.
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida tunashukuru Mungu pia siku nyingine, wakati mwingine kwenye mapambano pia kama kawaida.
Mapambano yanaendelea tunasema bila kuchoka.
Yeah, sure.
Au sio? Bwana, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimesafiri kwenda kule nchini Kongo. Na nikiangalia msimamo wa kundi, Ethiopia ni kama ana hali mbaya kwa sababu katika michezo minne hakuna mchezo alioshinda. Amesare mchezo mmoja, amepoteza michezo mitatu na pointi yake ni moja tu katika kundi.
Of course. Nafasi yake ni ndogo sana kwenye kundi, lakini kimehesabu, tukianza na nafasi hiyo ya kikosi cha Ethiopia, unaona kabisa kwamba nao pia wana nafasi. Nini kinahitajika ili wao kuweza kufanikiwa kwenda katika hatua inayofuata ama kufuzu kwenye michuano ya AFCON pale Morocco? Kumbuka kwenye kila kundi mataifa mawili yanapata nafasi ya kufuzu kwenda kucheza mashindano husika. Sasa Ethiopia wanapata suluhu kwenye mechi ya kwanza dhidi yetu na alama moja pekee ndio ambayo walipata dhidi yetu, lakini wenyewe watakuwa na mechi nyingine mbili ambazo zimesalia ikiwemo mechi ya Stars. Mahesabu yatambeba Ethiopia kama atashinda mechi dhidi ya Tanzania na akafikisha jumla ya alama 4, lakini wakati huo akiomba DR Congo wamfunge Guinea ili Guinea asalie na alama zake 6. DR Congo ambaye tayari ameshafuzu kwenye kundi aongeze alama kufika alama 15. Kwa hiyo msimamo utasoma kwamba DR Congo alama 15, Guinea alama 6, Tanzania alama 4 na Ethiopia itakuwa na alama 4. Na Ethiopia wakitufunga leo tafsiri yake ni kwamba watakuwa juu yetu. Unajua CAF wenyewe moja kati ya kitu ambacho wanakizingatia mnapokuwa mmelingana alama ni head to head. Wenyewe kwa wenyewe mlivyokutana, Nani alikusanya pointi nyingi zaidi.
Head to head, Ilikuwaje?
Kwa hiyo mechi ya kwanza tulitoa nao suluhu, mechi ya pili kama watatufunga leo watakuwa na alama 4 na watakwenda kushinda mechi yao ya mwisho dhidi ya DR Congo kimehesabu ili wafikishe alama 7, huku akiomba walau mechi ya mwisho Guinea na Tanzania, Tanzania ashinde. Tanzania afikishe alama 7, Ethiopia na alama 7, Guinea asalie na alama zake 6. Kwa hiyo kimahesabu Ethiopia atafuzu kwenda hatua inayofuata kwa sababu ya head to head kwamba yeye na sisi ambao tutakuwa na alama 7 wote, yeye ndio atakuwa amekusanya alama 4 dhidi ya sisi ambao tumekusanya alama moja peke yake. Kwa hiyo mahesabu ya Ethiopia unaangalia namna ambavyo yapo. Ni mahesabu ambayo unapiga mahesabu kwako ushinde, lakini pia unamhesabia mwenzako pia apoteze alama ili uweze kupata nafasi ya kuzikamata nafasi zile mbili za juu.
Lakini watu wanasema kwamba ukiona unafika hatua unaanza kupiga mahesabu hayo ya kumwombea fulani njaa, maana yake ni kwamba haujazichanga karata zako vizuri. Kwa sababu nikiangalia msimamo katika kundi H, timu ambayo imezichanga karata zake vizuri ni Kongo mpaka sasa.
Ameshinda mechi zote 4.
Yes, katika michezo minne ameshinda michezo yote minne na kukusanya alama 12 kujihakikishia nafasi nzuri zaidi.
Hajaruhusu hata goli, hajaruhusu hata goli DR Congo na amefunga magoli 6. Hajaruhusu kufungwa goli, ameshinda mechi zote 4, ushindi asilimia 100, na amefunga jumla magoli 6. Kwa hiyo utaangalia ni timu ambayo imekuwa na wakati mzuri pia kwa namna moja ama nyingine. Wao wamesha qualify. Wanacheza mechi za kukamilisha hizi mbili hatua ya makundi. Lakini kwa Tanzania, kwa wale ambao hawafahamu, nafasi ya Tanzania ni mahesabu yake tu. Yaani Stars anahitaji mahesabu yake kwenye hizi mechi za tarehe 16 na 19. Kwa maana Jumamosi ndo tunacheza dhidi ya Ethiopia na tumaliza mechi nyingine bila shaka hapa dhidi ya wale ndugu zetu Guinea, si ndivyo, ambao tunafunga kwao kule. Watakuja kucheza mechi ya mwisho hapa tarehe 19 uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Stars nafasi yake ya kwenda kucheza AFCON 2025 ni nyepesi sana. Ni yeye ashinde mechi zake mbili. Kwa maana Stars akishinda mechi mbili ambazo ziko mbele yake dhidi ya Ethiopia ya Jumamosi na mechi dhidi ya Guinea, atafikisha jumla ya alama 10. Hizi alama hataangalia mwingine anachezaje. Yaani hata kama Guinea atashinda mechi hiyo ya tarehe 16 pia dhidi ya DR Congo, yeye atafikisha alama 9. Kwa hiyo Tanzania akishinda leo alama 7, akija kumfunga na Guinea atafikisha alama 10. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mahesabu ya Stars ni mepesi, ashinde mechi zake zote mbili zilizosalia. Akishazishinda hizi mechi moja kwa moja anapata nafasi ya kwenda. Lakini kama sio kushinda, basi ashinde mechi dhidi ya Ethiopia afikishe alama Alama 7.
Ndio.
Aombe Guinea afungwe na DR Congo.
Ndio.
Alafu mechi ya mwisho Tanzania na Guinea zitoke sare. Tafsiri yake ni kwamba Guinea atakuwa na alama 7, Tanzania alama 8. Ethiopia akijitahidi ataishia alama 4 hata kama atamfunga DR Congo mechi ya mwisho. Kwa hiyo mahesabu ya Stars yako hivyo. Tuko kwenye mazingira mazuri, lakini haya mazingira yanategemea sisi tunacheza vipi na tunawezaje kushinda kwenye mchezo husika.
Kwa hiyo matumaini kikubwa, matumaini kwa Tanzania, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania yapo endapo tu kama hesabu ambazo zinapangwa ziweze kutimia. Pengine labda tukuje kwenye kikosi sasa, kwa sababu mwisho wa siku hii ni mipango, lakini wachezaji 11 ambao wanaingia uwanjani hao ndo wa kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Katika kikosi ambacho kimejumuishwa, unadhani kinaweza kikatimiza tuseme matarajio ya mashabiki wengi wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Of course squad yetu imeendelea kuboreka tofauti na ile squad ambayo ilikuwa inacheza ile mechi dhidi ya Sudan, unakumbuka eh? Tofauti kabisa. Tunaona kwenye kikosi hichi kuna wachezaji wengi pia wamerejea. Mtu kama Simon Happygod Msuva karejea kwenye squad, anaweza ku add kitu kwenye hilo eneo la goalkeeping, licha ya kuwepo kwa vijana hawa wadogo kina Metacha Mnata kutoka Singida Black Stars na Zuberi Foba wa Azam, anaongezeka pia Aishi Manula, Aishi Salum Manula ambaye pia naye amekuwa moja kati ya magolikipa wenye experience wise katika hilo eneo. Ukirudi kwenye eneo la mabeki, nimependa kuona anarejeshwa tena kwenye squad. Nyota kama Shomari Kapombe yupo kwenye squad, si ndivyo eh? Lakini pia yuko Mohamed Hussein Tshabalala. Hizi ni mbavu ambazo zimekuwa na performance nzuri sana kwa kipindi kirefu kwenye taifa letu. Kwa hiyo ongezeko lao kwenye eneo la ulinzi linaweza lika add kitu. Tunafahamu kuna Ibrahim Ahmad Bacca wa Young Africans, kuna Dickson Job amekuwa na wakati mzuri hapo kwenye hiyo squad. Eneo la kiungo bado una watu kama kina Novatus Dismas karejea kwenye eneo hilo la kiungo, akija kuongeza nguvu na wachezaji waliopo kina Mudathir Yahya Abbas ambaye yupo kwenye kiwango bora, kina Adolf pia Mtasingwa wa Azam ambaye yupo pia kwenye wakati mzuri, yupo kwenye hilo eneo la kiungo. Kuna Faisal Salum Feitoto, bado eneo la mbele una Mbwana Samatta na Simon Msuva. Kuna mechi kama 4-5 hawajacheza pamoja, hatujawashuhudia. Kwa hiyo kucheza tena kwa Msuva, Samatta wakati huo kwenye hilo eneo la ushambuliaji wakiongezeka washambuliaji wengine ambao wapo kwenye kiwango bora kama kina Clement Mzize, Nasr Sadun na wengine, utaona kabisa kwamba tuna squad ya kushindana, na hiyo ndio timu yetu taifa. Unajua ubaya wa timu ya taifa usajili, Unaweza sema nitaenda Kongo kuchukua mchezaji ama nitaenda Sudani kuchukua mchezaji. Wachezaji walio kwenye taifa lako ndio ambao wanacheza. Kwa hiyo naona nafasi ipo kwa timu ya taifa, na faraja yangu kubwa ni kumuona Simon Happygod Msuva kwenye squad. Ni mchezaji ambaye amekuwa akipambana sana kwenye eneo la ushambuliaji, ndio maana amekuwa akifunga magoli kwa jitihada zake binafsi. Kwa hiyo kuja kwake na kuongeza chachu pale akiwa na captain Mbwana Samatta, naona kabisa tunaweza tukapata matokeo mazuri hasa kwenye mechi ya kuanzia ugenini dhidi ya Ethiopia. Ethiopia, unajua mechi ya kwanza licha ya suluhu tulistahili kuwafunga. Na kama tungewafunga Ethiopia ile mechi ya kwanza, tafsiri yake tungekuwa na alama 6 hivi sasa. Kwa alama 6 hizi zilikuwa zinaweza kufanya jambo, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Zingefanya jambo kwa moja ama nyingine, tungekuwa tuna nafasi nzuri zaidi ya kufuzu kwenda kwenye hii michuano. Lakini hii mechi ya pili naamini kwamba tukikaza tunaweza tukapata matokeo ya ushindi kulingana na aina ya squad ambayo imeitwa na kocha Hemedi Suleiman Morocco, kocha wa timu ya taifa, kwa maana kaimu kocha mkuu.
Unadhani utaratibu wa wachezaji kuitwa timu ya taifa huo wanazingatia nini haswa? Kwa sababu ukiangalia mabadiliko ambayo yamefanyika hapa, upande wa mlinda mlango tulizoea kwanza na Ali Salim, lakini tumeona ghafla hayupo, Yona hayupo, wanakuja wengine hawa, maana Metacha Mnata pamoja na Aishi Manula. Sasa nizungumze tu kitu hapo. Pengine haiwezi ikawa changamoto kwamba kutokuwa na ile consistency ya mtu mmoja ambaye anaweza akajenga kikosi ambacho kinakuwa kinacheza pamoja kwa muda mrefu na kuzoeana.
Nadhani issue kubwa ya kuita kikosi wakati mwingine ni experience wise. Umezungumzia hapo Yona Amos wa Pamba Jiji, umemzungumzia Nyanda Ali Salim wa Simba. Lakini Ali Salim na Aishi Manula hawana tofauti sana in term of nafasi ya kucheza. Wote hawachezi pale Simba, lakini ndio Tanzania tulionao.
Aishi Salum Manula ni mchezaji ambaye ana experience. Hakuna goalkeeper wa Kitanzania ambaye anacheza hivi sasa ana experience ya kutosha kama Aishi Salum Manula, si ndivyo? Inawezekana experience wise imeshawishi kuwepo kwenye hiyo squad, si ndivyo? Lakini pia Metacha Mnata anacheza na ana experience na timu ya taifa, amepata nafasi pia ya kucheza. Sioni kesi ya kuacha kwa goalkeeper kama Yona Amos na Ali Salim in term of experience wise. Hawana experience ya kumfikia Aishi Salum Manula, hawana hata experience ya kumfikia Metacha Mnata. Kwa nadhani ukijaribu kuangalia squad hii na ile squad iliyopita, utaona kwamba mpango uliopita kwenye ile squad ambayo alienda nayo kocha Bakari Shime ilikuwa ni kwenda kuwapa nafasi zaidi vijana. Ndio maana ile squad ukiangalia asilimia kubwa ama asilimia zaidi ya 95 ama 90 wale wachezaji ambao walienda kwenye ile squad hawapo kwenye squad hii. Alienda Manula kwenye ile squad. Lakini ukiangalia hapa wachezaji wengi sana ambao wameingia ni wapya ambao kwenye ile squad ambayo ilicheza dhidi ya Sudani haikuwepo. Kwa hiyo nadhani mwalimu anaangalia kile ambacho kinaweza kikamfaa kwa wakati husika. Na national team, moja kati ya kitu cha kuzingatia zaidi, cha kwanza inawezekana ikawa ni experience wise the national team, lakini cha pili ni current performance kwamba huyu mchezaji yupo kwenye kiwango cha aina gani anaweza akashawishi vipi.
kwa wakati huu,
Kingine ni nidhamu, lakini pia vitu vingine ambavyo anaviangalia zaidi ni namna gani ambavyo anaweza akapambana, level yake ya kumwaga jasho kwa ajili ya taifa, si ndivyo? Lakini pia kingine mwalimu ambacho anakizingatia zaidi kwenye kuita squad kwa ajili ya national team of course ni aina ya uchezaji wake. Tunasema mwalimu anatumia mifumo ipi, falsafa gani anaitumia. Kama unataka kucheza, mwalimu anaamini kwenye counter attack, inamaanisha kwamba lazima awe na wachezaji ambao wanakimbia, awaingize kwenye squad. Lakini kama mwalimu anataka kucheza hii inaitwa sex football, inabidi uwe na watu ambao wanaweza wakatuliza mali, wakapiga wantuni Penikupe zile zikawa nyingi, viungo ambao wanaweza kucheza vile.
Viungo wengi.
Kwa nadhani kikosi pia kinaitwa kulingana na aina ya mpinzani. Si ndivyo? Leo nataka kupigana na mtoto, hata kama ni mgomvi wako unabeba fimbo, si ndivyo? Unataka kupigana na mkubwa mwenzako, kama ni vita ni kisu. Ukitaka kwenda vitani kuna mabunduki. Kwa hiyo inategemeana na mpinzani. Yaani mpinzani atakupa picha kwamba uende vipi kwenda kupambana.
Bwana, asante sana Jacob Mlai, na huo ulikuwa ni uchambuzi kuhusiana na kikosi chetu cha timu ya taifa ya Tanzania kundi H. Tumeangalia msimamo ulivyo, hesabu zimepigwa pale, nani ambaye ana nafasi nzuri ya kuweza kufuzu. Na wewe mtazamaji pia una nafasi ya kuweza kutuma komenti yako hapo chini, kuandika malengo yako ni yapi kwa kikosi chetu cha timu ya taifa ya Tanzania. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nilikuwa na chambuzi Jacob Mlai. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.